Linawahusu nyie, mtapima wenyewe, lakini najua linanihusu mimi. Na la pili linahusu watu wenye shida kama zenu, na pengine wana shida kubwa zaidi kuliko nyie. Kwa hao, hilo la pili pamoja sio la kwenu, mimi naamini linawahusu, na kwa hiyo ni la kwenu vile vile. La kwangu linahusu siku ya leo, linahusu siku ya leo, siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 9. Mmeshaambiwa kwamba ndio siku ambayo nilishambuliwa. Sasa sitaki nitumie muda, nipoteze muda kuelezea ilikuwaje, ikaendaje, nini. Nachotaka tu kukisema ni kwamba kitendo nilichofanyiwa mimi kwa sheria za Tanzania, kwa sheria za nchi yetu, ni kitendo cha kigaidi. Sheria yetu inayopiga marufuku mambo ya kigaidi inasema ni kosa la ugaidi kushambulia mtu kwa lengo la kumuua au kumjeruhi au kumtisha kwa sababu za kisiasa, kwa sababu za msimamo wake wa kisiasa. Mnanielewa? Mimi sikushambuliwa kwa sababu mwizi au kwa sababu nilipiga mtu au kwa sababu nimeibia mtu mke. Nilishambuliwa kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa, kwa sababu ya kumpinga Magufuli na chama chake na mambo yao. Ndio walitumia watu kuja kuniua. Hilo shambulio halijawahi kuchunguzwa na jeshi la polisi na vyombo vya usalama vya nchi hii, licha ya wao kusema mara kwa mara kwamba wana uwezo wa kulichunguza, hawajalichunguza mpaka leo. Na kwa sababu hawajalichunguza, hakuna mtu yeyote ambaye amekamatwa au kuchukuliwa hatua zozote za kisheria kwa kosa hilo la kigaidi. Wakati Magufuli akiwa hai, tulikuwa tunajua, kwa sababu Magufuli ndiye aliyewaamuru hao, aliyewatuma hao watu kujaribu kuniua. Tulikuwa tunajua kwamba haliwezi likachunguzwa wakati Magufuli yuko madarakani. Magufuli alishakufa. Sasa tuna rais mwingine, na Sirro ameshaondoka, aliyekuwa IGP. Tuna IGP mwingine. Nachotaka kuuliza kwa kupitia kwenu wananchi wa Isenye, kumuuliza huyu anayetaka tumuite mama, nataka tumuulize, nimuulize mimi mama na IGP wake mpya, ni lini watatuambia hao waliotumwa kuja kujaribu kuniua ni kina nani? Kwa sababu yeye ni rais sasa, hawezi akasema hayamhusu. Alikuwa makamu wa rais wakati ule, sasa ni rais. Atuambie Kwa mujibu wa sheria za nchi hii alizoapa kuzilinda, kuzitetea na kuzitekeleza. Na pili, atuambie, aniambie angalau mie ana mpango gani, kwa sababu niliumizwa nikiwa bungeni na mbunge ana haki ya kutibiwa kwa gharama ya serikali. Basi mama atuambie na aniambie mimi ana mpango gani, kama upo, wa kulipa stahili zangu zote za matibabu kwa mujibu wa sheria na kama nilivyomwandikia barua na viambatanisho vyake. Nimesema hili linanihusu mimi, lakini nafikiri linawahusu na watu wengine wengi sana nchi hii. Manake watu walioumizwa katika hicho kipindi kwa namna mbalimbali ni wengi sana. Wapo waliouawa, ndugu zao wanadai majibu kwa nini ndugu zao waliuawa. Wapo nyie watu wa mitambo vipi? Wapo waliopotezwa, wapo waliopotezwa miaka 5 6 sasa, haijulikani wamepelekwa wapi. Walichukuliwa na vyombo vya usalama, usalama wa taifa na polisi. Hao vile vile ndugu zao wanataka wajue ndugu zao wamepelekwa wapi. Wapo waliojeruhiwa kama mimi, na wapo walionyang'anywa mali zao, waliofukuzwa kazi bure, walioumizwa kwa kila aina. Wote hao wanataka majibu, haki zao zitawekwa sawa lini na kwa namna gani? Rais wetu anazungumzia kitu anakiita reconciliation, upatanishi. Hakuna upatanishi bila ukweli. Hakuna upatanishi bila kutuambia nani aliyekosa, kwa nini alikosa, na nani aliyekosewa, na aliyekosewa anarekebishwaje. Upatanishi sio maneno tu. Upatanishi lazima uendane na vitendo. Hata kanisani hamna kusamehewa dhambi zako bila kufanya sala ya kitubio, au unakosea. Utapata msamaha wa Mungu bila maungamo, bila kusema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ili kuwe na upatanishi, lazima waliotukosea wajulikane, tusiambiwe ni watu wasiojulikana. Na pili, watubu dhambi zao. Tatu, waliokosewa wafutwe machozi yao. Halafu nne, ndio kuwe na upatanishi, waliokosa wasamehewe. Mnanipata? Kwa nimeweka hili la kwangu, lakini linawakilisha watu wengi sana katika nchi hii walioumizwa na serikali hii ya chama hiki. Sawa sawa. Hilo la kwanza la utangulizi. La pili, kesho nikishamaliza mikutano yangu ya leo hapa wilayani kwenu Serengeti, kesho nakwenda Ngorongoro. Kuna shida kubwa sana Ngorongoro. Wananchi wa wilaya ya Ngorongoro wanahamishwa kwa nguvu. Watu zaidi ya 120,000 wanatakiwa waondolewe, waondoke kwa nguvu kwenye ardhi zao, kwenye ardhi ya baba zao na babu zao, kwenye ardhi yao ya miaka yote, waondolewe wapelekwe Handeni.
Watu wa Handeni, hawajazaliwa Handeni. Handeni sio kwa babu zao, hakuna makaburi yao Handeni, na hawataki kwenda Handeni. Sasa mama huyu anayesema tumuite mama, mama anataka waondoe Wamasai Ngorongoro ili aikabidhi kwa Waarabu, akabidhi na kwa wazungu wajenge mahoteli. Wamasai na ng'ombe zao, Wamasai na mifugo yao. Wazungu wanaokuja kuona wanyama hawataki kuona Wamasai na mifugo yao. Ndio sababu pekee wanaondolewa. Wanaondolewa ili ardhi zao zichukuliwe wapewe wageni. Wamasai wamekataa, na mimi nawaunga mkono, na sisi tunawaunga mkono. Sasa niliomba baada ya kumaliza mikutano ya leo kwenu Serengeti, kesho na kesho kutwa nikawaunge mkono kwa vitendo huko wanakoambiwa waondoke. Na watu wetu, viongozi wetu wa chama wa wilaya ya Ngorongoro waliandika barua ya kutoa taarifa polisi kama inavyotakiwa na sheria za nchi hii. Sasa nasikia polisi wamejibu barua yetu jana wakisema kwamba kwa sababu za kiusalama mikutano hiyo isitishwe hadi muda mwingine mwafaka kwa sababu za kiusalama. Hawajaeleza kuna tishio gani la usalama Ngorongoro. Mimi na Watanzania wanajua sababu za kiusalama wanazozisema ni kwamba hawataki Watanzania na dunia ifahamu matendo maovu wanayowafanyia wananchi wa Ngorongoro. Wanataka wawamalize wananchi wa Ngorongoro kimya kimya, watu wanyongwe kimya kimya, wapelekwe Handeni huko kimya kimya. Hilo haliwezekani, hilo haliwezekani. Serikali ya nchi yetu, hili jambo la Ngorongoro limekuwa kubwa sana kimataifa, na hii wiki kadhaa ambazo zimepita, serikali imekuwa inajadiliana na bunge la Ulaya. Wabunge wa Ulaya wanataka kutuma ujumbe kuja kuona kinaendelea kitu gani Ngorongoro. Hizi kelele ni za nini? Serikali ilishakubali waje wajionee wenyewe kinachoendelea. Juzi kuachia jana walikuwa waanze safari ya kuja Ngorongoro. Juzi kuachia jana serikali ikawaambia kwamba hawawezi kuja tena, haitawaruhusu waje tena. Sababu ni ile ile ambayo hawataki nikafanye mkutano kesho na kesho kutwa. Hawataki dunia ifahamu uovu wao wanaofanya Ngorongoro. Sasa ndugu zangu wa Isenye, Ngorongoro sio gereza na Wamasai sio wafungwa wa gereza hilo. Wananchi wa Ngorongoro ni raia huru wa Tanzania, wana mbunge pia na wana madiwani. Asante. Ni Watanzania kama wewe na mimi, wana haki kama wewe na mimi. Kama inawezekana kufanya mkutano wa hadhara Isenye, inawezekana kufanya mkutano kesho na kesho kutwa Ngorongoro. Kwa hiyo naomba nitumie mkutano huu wa Isenye kutoa taarifa kwa yeyote mwenye masikio ya kusikia asikie. Kesho taenda Ngorongoro kwa lengo la kufanya mikutano ya hadhara kama tulivyoitolea taarifa kwa OCD. Tutafanya mikutano au watengeneze mahabusu ya kuniweka. Mnanielewa? Mnanisikia wakubwa huko? Mtafanya mikutano kama tulivyosema au muandae mahabusu inayonitosha? Hilo la pili nilitaka niliseme hapa ili tuwekane sawa, kusiwe na mtu mwenye shaka ataenda au hataenda. Nitaenda. Atafanya mikutano au hatafanya? Nitafanya. Nisipofanya inabidi mnifunge. Sawa eh? Sasa turudi ya Isenye. Turudi ya wapi? Ya hapa. Ya hapa. Turudi ya Isenye. Ya Isenye nayo ni ya Tanzania. Na nitawaambieni, nyie mnakaa kwenye karibu na hifadhi, jirani na hifadhi, katika nchi inayoongozwa kwa mujibu wa sheria, katika nchi inayoongozwa sawa sawa, kukaa katika karibu na hifadhi kubwa na maarufu katika bara la Afrika kama sio dunia, ingekuwa ni jambo la neema. Narudia tena, kuishi jirani na hifadhi kubwa na maarufu katika Afrika kama sio dunia, katika nchi inayoongozwa sawa sawa, katika nchi inayojali raia, lingekuwa ni jambo la neema kubwa. Hifadhi ya Serengeti ni hifadhi maarufu dunia hii, na kila mwaka inaingiza mabilioni kwa mabilioni ya fedha nchi hii, kwa sababu nchi yetu inatawaliwa kama makoloni yanavyotawaliwa. Hifadhi ya Serengeti badala ya kuwa sababu ya watu kuwa na neema, imekuwa ni sababu ya vilio visivyoisha kwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo yake. Ni msiba usioisha, ni msiba usioisha. Nimeandikiwa katika mambo niliyoandikiwa hapa, nimeambiwa kuna watu wamepotea hapa, kuna watu wamepotea hapa. Imeandikwa hivi: kuna vijana wengi wanapotelea porini wanapoenda, wengine hawarudi, akiwemo Nyang'ombe Kitaraga aliyepotea tarehe 9 Disemba ya mwaka jana. Vijana wanapoteaje? Wanapoteaje ndani ya hifadhi? Je, wanakamatwa na simba na wanyama wengine wakali na kuliwa? Je, wanakamatwa na askari watawa na watanapa na kuuawa? Kwa nini wanapotea? Na je, kama wanapotea kwa sababu ya wanyama au wanapotea kwa sababu wanakamatwa na TANAPA au TAWA, kwa nini serikali na vyombo vyake vya ulinzi na usalama haichunguzi kupotea kwao? Binadamu akipotea, sheria zetu zinasema jeshi la polisi lichunguze huyu mtu amepotelea wapi, kwa nini. Mnanifahamu? Katika jamii zote zinazoishi katika karibu na hifadhi ya Serengeti, watu kupotea si jambo geni, Sababu si jambo geni, hakuna polisi wala serikali inayohangaika na wananchi kupotea. Serikali haitoi majibu, na nyie mnafahamu haitoi majibu kwa sababu serikali ndio inayowapoteza. Mnacheka.
Kweli, kwani uongo? Ni kweli, kwani uongo?
Ni mara ngapi polisi wa TANAPA wameua watu wa wilaya hii, mbuga hii?
Wengi, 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 wengi,
Mara ngapi? Mara ngapi tumesikia watu wanakamatwa, wanachunga ng'ombe, wanauawa, wanatupwa mtoni ili waliwe na mamba? Mara ngapi tumesikia hii?
wengi, tena wengi, si Nyang'ombe tu, ni wengi, si Nyang'ombe tu,
Je, wote hawa sio binadamu ambao vifo vyao vinahitaji kuchunguzwa ili majibu yake yapatikane?
wengi wameshapotea.
Wao sio binadamu? Je, ni sheria gani ya Tanzania hii inayowapa mamlaka TANAPA au TAWA kuua watu kwa kosa la kuingia kwenye hifadhi? Ni sheria ipi ya nchi hii? Mimi nafahamu kwa sheria za Tanzania makosa ambayo mtu anaweza akauawa akiyatenda ni mawili tu, na hayo mawili lazima kwanza makosa hayo yathibitishwe na mahakama. Kosa la kwanza la mauaji, kuua kwa kukusudia, na kosa la pili uhaini, kutaka kuipindua serikali au kutaka kumuua rais. Haya makosa hayo ukiyafanya, adhabu yake ni adhabu ya kifo, lakini inabidi upitie mahakamani. Hao wanaokamatwa porini wakichunga au wakiwinda au wakifanya chochote, wako porini. Sheria ipi imesema adhabu yake ni kifo bila kupelekwa mahakamani? Hicho kinachoipa TANAPA na TAWA mamlaka ya kuua watu, wameyatoa wapi hayo mamlaka? Inawezekanaje serikali inayojidai ni serikali ya wananchi inafumbia macho mauaji ya wananchi wake? Inawezekanaje? Inawezekanaje rais anayesema ni rais wa wananchi, anayependa watu, amepaka mabango nchi nzima, anajali watu, mara aseme msikivu, mara nini? Inawezekanaje anatoa amri watu wanauawa kwenye hifadhi au wanafukuzwa kwenye makazi yao? Inawezekanaje? Niambieni watu wa Iseni. Haiwezekani. Na kwa sababu si sawasawa, kila mmoja wetu ana wajibu wa kupaza sauti. Mimi nimetembea hii nchi sana, hakuna eneo lenye hifadhi ya taifa sijaenda mimi. Katika hii miezi mitatu tu tangu mwezi wa 5 tulipoanza hii mikutano ya hadhara, tumekwenda kanda ya magharibi, mikoa ya Kigoma, Katavi, Tabora. Kuna hifadhi ya Ugala, kuna hifadhi ya Kigosi kule. Matatizo ni haya haya, mauaji ya wananchi, wananchi wananyang'anywa mifugo yao, inataifishwa, inapigwa mnada, watu wanaumizwa, ni vilio. Tumekwenda kanda ya Victoria, mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza, kuna hifadhi huko Burigi Chato, ile ilianzishwa, walikuwa wanakamata wanyama huku wanapeleka kwa Magufuli. Ni uwanja wa vita, vita dhidi ya wananchi wanaoishi maeneo ya jirani. Tumekuja kanda hii Serengeti, hapa ndio kubaya pengine kuliko kila mahali pengine pote. Ukianzia Tarime, Nyanungu nilikokuwa mwezi uliopita, uje hapa Serengeti kwenu, uende Bunda, Busega, Bariadi, Itilima, Kisesa mpaka Meatu, ni uwanja wa vita. Ni uwanja wa vita kati ya serikali na vyombo vyake vya uhifadhi, TANAPA na TAWA, na wananchi mnaoishi kwenye maeneo haya. Hii vita lazima tuikomeshe, na namna ya kuikomesha kwanza ni kuisema hadharani, dunia ifahamu. Ni kuisema hadharani, tuwaambie hao wanaokuja kuangalia wanyama huku, tuwaambie kwamba mkija kuangalia wanyama watu wanauawa huku, ili nyie muangalie wanyama msione binadamu. Serikali yetu inaua watu wake, inawafukuza, na hii sio sawa sawa. Tuwaeleze wajue, na wakijua hakuna mzungu atakanyaga hapa, na asipokanyaga hapa serikali yetu itapata akili ya kusikiliza wananchi. Mnanifahamu? Itapata akili ya kusikiliza wananchi. Ya pili, pamoja na kupaza sauti, lazima tujadili chanzo hasa cha matatizo haya ya hifadhi. Iko hivi, mimi sio wa huku, lakini mimi nafahamu historia ya kuanzishwa kwa hifadhi ya Serengeti, kwa sababu nimehangaika sana na masuala ya wafugaji na wananchi waishio maeneo ya hifadhi katika nchi hii. Nilianzia maisha yangu ya kikazi Ngorongoro, ndio maana nakwenda. Mnanifahamu? Nilianzia hizi harakati Ngorongoro miaka ya 96, 97. Kwa na miaka mingi kidogo. Sasa chanzo ni nini? Chanzo ni hivi, nchi hii tunafuata uhifadhi unaosema watu hawawezi wakaishi na wanyama pori. Watu wakiishi na wanyama pori watawamaliza. Hiyo ndio falsafa ya uhifadhi ya nchi hii. Kwa sababu watu hawawezi wakaishi na wanyama pori, lazima watu wafukuzwe ili wanyama pori waishi. Hii hifadhi ya Serengeti ilikuwa hifadhi ya kwanza iliyoanzishwa nchi hii. Ni hifadhi ya kwanza kuanzishwa Tanzania hii. Ilikuwa Tanganyika bado, mwaka 59. Na ili hifadhi ianzishwe, ilibidi wafukuze watu waliokuwa wanaishi ndani ya hili eneo na kuwaleta huku nje mliko. Kwa mwaka 58, 59 mpaka 60, ukanda wote wa magharibi watu walifukuzwa kwenye maeneo waliokuwa wanaishi miaka na miaka. Upande wa mashariki Umasaini, Wamasai walifukuzwa Seronera, wakafukuzwa Moru, wakapelekwa Loliondo, wengine wakapelekwa Ngorongoro. Nyie nafikiri babu zenu walisukumizwa wakaletwa huku. Kwa Wangorieme, Wangorieme ni wapi? Na mimi nasoma kwenye makaratasi. Ngorieme kwa wapi? Wangorieme walifukuzwa, Wasukuma walifukuzwa, Waikizu walifukuzwa. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye historia ya wakati huo. Mnanifahamu? Kwa hiyo hifadhi ipo kwa sababu mlifukuzwa, ipo kwa sababu watu walifukuzwa. Watu ni adui wa wanyama kiasi gani? Kama watu wangekuwa waharibifu kama inavyodaiwa, wangekuta mnyama hapa wakati wazungu wanaingia? Wangekuta mnyama hapa? Wangekuta mnyama yeyote Umasaini na maeneo mengine yote ya uhifadhi? Ukweli ni kwamba Unakuta wanyamapori mahali ambapo watu ni wafugaji, kwa sababu watu wakiwa wafugaji wana nyama ya kutosha ya mifugo yao, hawahitaji kuwinda sana, na wengine hawawindi kabisa. Mnanielewa? Sasa hiyo sababu ya kwanza, hiyo ya uhifadhi, huo uhifadhi unaosema watu wafukuzwe, lazima tushughulike nao, lazima tuachane nao. Mnanielewa? Iko hivi, sisi sio pekee wenye hifadhi dunia hii au Afrika hii. Kenya hapo, hii Serengeti upande wa pili si Masai Mara? Masai Mara wanaua watu kama mnavyouawa wenyewe hapa, si hamna? Wakenya wamefanyaje? Wakenya miaka ya Moi matatizo yalikuwepo kama haya kila mahali, na miaka ya 70 ya Mzee Jomo Kenyatta. Sasa Wakenya hawakubali kupigwa kofi mara mbili, na pengine hiyo ndio shida yetu. Ukipigwa shavu hili unageuza hili, unapigwa mara mbili. Wakenya ukimpiga huku anakurudishia. Wao mnaheshimiana. Ninachosema ni kwamba msiwe mnakubali kuonewa. Mnanifahamu? Sasa Kenya matatizo yalikuwa hivi hivi. Wakenya kwa sababu hawapendi ujinga, hawapendi kuonewa, wakawa wakali sana. Ikawa hali mbaya kweli kweli. Ikabidi wabadilishe. Na walichofanya Wakenya, wakasema hizi hifadhi ziwe mali ya halmashauri za serikali za mitaa zinazochaguliwa na wananchi. Kenya hawana mkuu wa wilaya tena, hawana mkuu wa mkoa wa kupachikwa kama sisi. Mnanielewa? Wana county government, wana governor wanayemchagua, wana bunge, kila mkoa una bunge lake, ndio wanaomiliki hizi hifadhi. Kwa la kwanza lilikuwa hilo, kuzirudisha hizi hifadhi kuwa mali ya nini? Ya wananchi na serikali zao. La pili, naenda kufuga, kuchunga huko, si kwa sababu huku malisho hayatoshi. Mie mtoto wa mfugaji, sio? Mie mtoto wa mfugaji, kwa hiyo nafahamu maisha ya ufugaji. Sasa kama malisho yakipungua huku kwenye maeneo yetu, malisho yako kibao mbugani hapa, au sio? Na Kenya ilikuwa hivyo hivyo. Wakasema haiwezekani wananchi mifugo inakufa huko nje kwa sababu ya kukosa majani na maji, wakati maji na majani yako kwenye hifadhi. Kukiwa na shida ya majani na maji huko vijijini, lazima tuwafungulie hii mipaka ya hifadhi, waje wachunge kwa utaratibu. Mnaweka utaratibu, watu hawajiendei holela. Mnaweka utaratibu. Eneo hili tunalifungua pengine kwa mwezi mzima, mnachunga kwa mwezi mzima, mnaenda eneo lingine kwa mwezi mzima. Mvua zinanyesha, majani yanaanza kuota huku vijijini, mnarudisha mifugo yenu, imepona. Ndivyo Wakenya walivyofanya. Mnanielewa? Kwa ng'ombe wa Masai wa Kenya wa Kajiado, wakati wa shida ya majani wanaruhusiwa kuingia mbugani, kuingia kwenye hifadhi. Wanaenda wanachunga hata wiki tatu, mwezi mzima, kadri inavyohitajika. Alafu mvua ikinyesha majani yakaota huku kwingine, wanawarudisha huko huko wanakoishi wananchi. Kwa sababu hiyo tu ugomvi umeisha. Ugomvi na hifadhi umeisha. Husikii tena Kenya watu wakiuawa na KWS. KWS ndio TANAPA ya Kenya. Husikii tena watu wakiuawa kwa sababu wamekutwa kwenye hifadhi. Na sisi tunaweza tukafanya hivyo hivyo. Ng'ombe anakula majani zaidi ya nyati. Anakula majani zaidi ya nyumbu.
Ng'ombe anaharibu mazingira zaidi ya nyati au nyumbu. Miguu si ile ile, si ile ile. Inakuwaje ukipeleka wewe ng'ombe wako ni mharibifu wa mazingira, nyati akipita sio mharibifu wa mazingira? Inakuwaje? Huo usomi au ni matope tu? Kwa hiyo, kwa maoni yangu mimi, namna ya kuokoa hizi hifadhi, kwa sababu hawa wananchi mkiwaumiza namna hii, kuna siku tuombe isifike. Kuna siku watu wataamua liwalo na liwe. Kuna siku watu wataamua liwalo na liwe, halafu ndio mtaona. Hatutaki watu wafikie huko. Na ni kuhakikisha kwamba mahitaji ya wananchi yanazingatiwa vile vile. Hapa Grumeti hapa kuna hifadhi nani hapa? Si kuna game reserve hapa? Wazungu hawawindi hapa? Wanawinda, sio? Wazungu wanakuja kutoka wanakotoka, wanakuja kuwinda wanyama. Hawahitaji nyama wao, anataka auwe mnyama apigwe naye picha tu, ndio fahari yake. Huyo sio mharibifu. Huyo anayeua mnyama kwa sababu anataka picha tu, huyo sio mharibifu kwa mujibu wa serikali yetu. Mwananchi anaye ukiua mnyama ili ule nyama, nani asiyependa nyama? Wewe ukiua mnyama ili ule nyama unaitwa jangili. Mzungu anaitwa mtalii, wewe unaitwa jangili. Wewe ambaye ni wa hapa, jangili. Ukikamatwa wanakuua. Huyu asiyekuwa wa hapa, kwa sababu anawapa hela, akiua ni sawa. Hiyo akili au matope? Hiyo akili au matope? Kwani hivi haiwezekani wakawa wanaua wanyama kiasi wanakuja kuuza nyama hapa? Haiwezekani. Wakifanya hivyo watawaua wote. Ukiangalia zile picha za wanyama za Serengeti, nyumbu wanapohama kwenda Masai Mara wanapita mtoni, wanakufa kwa maelfu mtoni. Hata mamba wanashindwa kuwamaliza wote. Wewe wakiwaleteeni nyumbu wawili watatu hapa kwa mwezi au kwa wiki, watawamaliza. Lakini tuna serikali iko tayari, mzungu waue wanyama, hamna shida. Wewe ukitaka kitoweo, jangili. Namna ya kumaliza hilo, hizi hifadhi tuziendeshe kama wanavyofanya Wakenya, iwe ni mali ya wananchi na halmashauri zao. Hakutakuwa na uholela, bado wataalamu watakuwepo, lakini hizi tabia za kishenzi za kuua watu bure zitakoma. Mnanifahamu? Sasa hiyo inahitaji tubadilishe serikali, na tukishabadilisha serikali tubadilishe sheria. Mnanifahamu? Tukishabadilisha sheria, hili jeshi ambapo sasa kuna jeshi la hifadhi na kazi yao ndio hii kuua. Hili jeshi tutawaambia wakaende wakalinde mipaka yetu. Hawezi, wanyama wanaweza wakalindwa na wananchi. Kenya hakuna jeshi la wanyamapori kama la kwetu, na Kenya inapata watalii wengi zaidi kuliko sisi mara mbili. Mnanifahamu? Kwa lazima tutafute suluhu ya haya matatizo yanayowakabili wananchi wa Isenye, matatizo yanayowakabili wananchi katika maeneo yote ya hifadhi nchi hii. Na mapendekezo yangu kwenu ni hayo. Sasa yanahitaji, ili yatekelezwe, yanahitaji tumalizane na CCM.
Ili kumaliza mauaji kwenye maeneo haya tunahitaji kumalizana na CCM. Nani miongoni mwenu anayeamini kwamba haya yataisha CCM ikiwa madarakani? Nani? Aniambie ni muone. Tumalizane na CCM kwanza kuanzia mwaka ujao kwenye vijiji. Na mimi nauliza sana kila mahali ninakoenda, mnaendeleaje? Siku nikija hapa au nikiambiwa kwamba mmewarudisha CCM kwenye vijiji, mtajua mnayapenda haya yanayowatokea. Na kama mnayapenda, nani atakayehangaika na nyie tena? Mnanielewa? Kama mtawachagua tena, maana yake mnayapenda haya ya vijana wenu kupotezwa, ya nyie kunyanyaswa. Nimeambiwa, mmeniandikia hapa kwamba tembo wanalala kwenye mashamba yenu, wanavuruga mashamba, wanavuruga mazao, wanawaueni. Kuna kitu cha kinaitwa kifuta machozi, uongo mtupu. Yote haya yanahitaji tumalizane na CCM. Mnanipata? Mnanipata Isenye? Sasa nilitaka nije nizungumze haya kwenu. Najua yapo mengi ya kuzungumza na sijagusa ya bandari,
Sema, sema baba, sema, sema, sema. Sema.
sijayagusa kwa sababu muda hautatosha, lakini nataka niwaambieni tu, nataka niwaachie hili neno mlifikirie, mlitafakari kuhusu huyu mama kugawa bandari zetu kwa Waarabu. Hizi bandari zimekuwepo kwa takriban miaka 130. Zilijengwa na Wajerumani. Mwingereza hakujenga bandari yoyote nchi hii, zote zilijengwa na Wajerumani. Nyerere hakujenga bandari yoyote nchi hii, alikuta walizoacha Waingereza na Waingereza walikuta walizoacha Wajerumani. Zimeendeshwa na serikali kwa muda wote huo, iwe serikali ya Kijerumani kwa miaka 30 au serikali ya Kiingereza kwa miaka 41 au serikali ya Mwalimu Nyerere kwa miaka 24 au serikali ya Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10, Magufuli.